Za ushindi wa Taifa Stars hapa studioni nimemwalika mtangazaji wa televisheni ya ZBC2 Idi Salum almaarufu kwa jina la Kidedea, ambaye alitangaza mchezo wa jana ambapo ulikuwa wa kwanza kuitangaza mechi ya timu ya taifa ya Tanzania ikicheza nyumbani. Karibu sana Idi Salum Kidedea.
Naam, nishakaribia.
Salama shehe.
Salama alhamdulillah.
Karibu karibu shehe. Asalamu alaykum shehe.
Alaikum salam.
Mzima?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Jana umenogesha. Umenogesha, lakini kabla tujaanza kuzungumza, hebu tujikumbushe tu kile ambacho kilitokea mara baada ya goli la pili la Mbwana Samatta au Sama goal.
Haya haya kwao mjini Praia.
Na mwangalia
Grasha goalkeeper ataenda kusimulia, nao walifanya haya haya kwao mjini Praia.
Na mwangalia Barakati Mpianja Mudathir Yahya Abbas anatoa pasi vyema kwa Mbwana Ali Samatta ya captain ya Ragel Mukhtar jiddan ya Ragel Kwaisin jiddan Samatta ya muntakab Tanzania fil match anapachika bao la pili Mbwana Ali Samatta. Unaweza kuona mashabiki wameamka katika uwanja huu wa Taifa. Mbwana Ali Samatta.
Naam, hicho ndicho ambacho kilitokea na hapa imetudiriki tumuite Idi Kidedea.
Naam.
Kwanza kupata nafasi ya kuutangaza mchezo ule wa jana ukiwa ni mchezo wako wa kwanza kwa timu ya taifa ya Tanzania, nini ambacho ulikipokea? Yaani ulijisikiaje na ulikuwa umeplan nini?
Hakika kwanza ni jambo la kushukuru sana kwa sababu ni mechi kubwa sana na mechi yangu ya kwanza kuweza kuitangaza timu ya taifa ya Tanzania katika michuano kama hii ya kuqualify kwenda kule Cameroon, na kama mlivyoona ZBC2 kwa jinsi ambavyo nimetangaza, hakika unaweza ukasema labda pengine ilikuwa ni kama surprise kubwa sana, lakini pia ukiangalia kwa upande mwingine mechi ilikuwa ni kubwa kiutaifa na majukumu ambayo nilikuwa nimepewa kwa jinsi ambavyo nimeitangaza ile mechi, kwangu mimi najisikia faraja mno, najisikia faraja kwa kiasi kikubwa sana.
Bao la pili uliweka nakshi za Kiarabu, ulinogesha ya captain sijui nini kilichokusukuma ule mzuka ukaanza kutoa wanasema ukaanza kunena kwa lugha pale.
Naam. Naam. Kwa lugha ya Kiarabu. Malua, nikwambie kitu kimoja, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo ni mechi ilikuwa ni kubwa na kwangu ilikuwa ni mara ya kwanza kuitangaza timu ya taifa na hasa katika mashindano kama haya makubwa, na kwa jinsi ambavyo mchezo ulivyokuwa, ukiangalia Tanzania ilikuwa iwe isiwe, lazima tuondoke na alama tatu nyumbani, na wenzetu sio kubeza, walikuwa kwa makini sana na majukumu ambayo nimepewa kwa jinsi ambavyo nimetangaza, kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda na ile passion ya kuweza kutangaza ule mchezo wenyewe, yale maneno ya Kiarabu automatically yalikuwa yanakuja, na nilikuwa natamka kwa sababu kama ulivyosema, wakati wanakwenda kufunga lile bao la pili, Bwana Ali Samatta, team captain wa Tanzania, nikasema kwamba ya captain ya Samatta, ya ragil muhtaram jiddan ya Samatta, ya ragil kuwaizin jiddan ya Samatta, le muntakab Tanzania inarda, yani kwamba Samatta ni kiongozi kwanza wa timu ya taifa, lakini pili nikasema ragil muhtaram kwamba ni kijana mtaratibu, lakini tatu nikazidisha kwamba ragil kuwaizin jiddan kwamba ni kijana mpole na mwenye nidhamu ya hali ya juu. Kwa siku ya leo anaisaidia timu yake ya Tanzania.
Hayo ndio tafsiri halisi ya yale maneno.
Ndio tafsiri halisi ya yale maneno Naam.
Watu watazamaji wa ZBC2 wategemee nini hasa katika mambo kama hayo, mechi nyingine zijazo tukapopata nafasi kama hizo?
Mimi nafikiri watu wa ZBC2, watazamaji wetu wategemee vitu vizuri tu kwanza, kwa sababu ZBC2 tumekuwa tukiwaletea kwanza michuano ya vilabu barani Afrika, kombe la washindi pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pili tumekuwa tukiwaletea mechi kama hizi za qualify, mechi za timu za taifa barani Afrika. Kama sasa hivi ndio mlolongo huo wa mechi ambazo za qualify kwenda kule Cameroon. Kwa hiyo wategemee vitu vingi sana vizuri ambavyo vinakuja kupitia ZBC2.
Hebu rudia tena ile afu ndo tuagane.
Ya Samatta, ya Ragil Muhtaram jiddan, ya Ragil Kuwaizin jiddan fil muntakab Tanzania inarda, wakati ile movie inakwenda kufunga lile goli la pili, na hakika kama nilikuwa nimeona, na ndio maana nikasema ya Ragil Muhtaram, ya Ragil Kuwaizin jiddan fil muntakab Tanzania inarda.
Vinogesho hivyo.
Vinogesho.
Lakini nasikia kati unasema hivyo machozi na kutiririka.
Wakati unasema haya matamshi kwanza unaona ule uzalendo unakuja. Alafu haya maneno automatically yalikuwa yanakuja, na ndio maana ukiangalia tafsiri yake kwanza nimesema ni kiongozi wa wenzake uwanjani, lakini pili ni kijana mtaratibu, lakini tatu ni kijana naweza nikasema mwenye nidhamu mno, na huwezi kuwa na nidhamu, huwezi kupewa captain kama huna nidhamu. Kwa hivyo vyote Samatta anavyo, Na hivyo kweli nikaa nimevitamka, na wakati natamka unaweza ukaangalia ni ndani ya sekunde kama 10 15 yalikuwa yanakuja tu yenyewe.
Ile combination ile pamoja na watangazaji ambao wameongeza nguvu kutoka Azam TV kwenda kuungana na watu wa ZBC2.
Mimi nafikiri ilikuwa kheri, ilikuwa nzuri, na kama watazamaji wetu ambao wametufuatilia ZBC2, hakika wamefurahishwa mno kwa jinsi ambavyo nimetangaza ule mchezo na vinogesho vya Kiarabu kama hivi, na ndio maana nikasema usikate tamaa kwa sababu bado mashindano yako mengi. Qualifies kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika sasa hivi tuko katika hatua ya nusu finali na kombe la washindi barani Afrika, lakini pia kwa mechi za timu za taifa kuweza qualify kwenda kule Cameroon, na pia hata Tanzania bado tuna safari ya kwenda Lesotho, lakini pia hata mchezo mwingine hapa dhidi ya Uganda.
Nikushukuru sana Idi Salum Kidedea.
Alhamdulillah, shukran jazilak.
Lini waenda?
Huko mi Zanzibar na hapana, kwa sababu tushamaliza majukumu jana na tumekuwa na furaha ya hali ya juu sana.
Bado au bado upo hupo kwanza?
Kesho itabidi nirejee visiwani nyumbani kwa sababu pia huko tutakuwa amenikumbuka.
Sawa sawa. Nikushukuru sana Idi Salum.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.